Soma Yeremia 17:9.
Yeremia sura ya 17 mstari wa 9.
9.
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote.
Rudia tena.
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote.
Rudia tena.
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote.
Kuliko vitu vingapi? Alafu
Una ugonjwa wa kufisha.
mshike Jacob mwambie moyo ni muongo kuliko vitu vyote. Vitu vyote vinavyokudanganya havifikii moyo. Moyo wako huo ni muongo. Moyo uliokuambia wewe huwezi kufanikiwa ni muongo. Moyo uliokuambia wewe huwezi kuolewa ni muongo. Moyo uliokuambia wewe mapepo yatakumaliza ni muongo. Moyo unaosema wewe huwezi kufika mahali ni muongo. Leo nataka niugeuze moyo wako. Sema amen. Fear no. Moyo huwa mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha. Sema moyo huwa mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha. Sema tena. Sema tena. Sasa wengine hawajui kufisha. Sema unaua. Una ugonjwa wa kufanya nini? Wa kuua. Moyo una ugonjwa wa kuua kuliko ugonjwa wote. Of course, na vile vile moyo unaweza kufikiri kwamba uko sawa, lakini moyo ndio unaoua. Magonjwa yote yana nguvu kupitia moyo. Hello? Sema amen. Hili ni somo, sio darasani kama hivi tulivyokaa. Ni somo katikati ya dhoruba, katikati ya upepo, somo linaendelea. Na kuna wengine nawapa somo lakini mko katikati ya dhoruba. Naongea na wewe lakini uko katikati ya upepo. Mashauri mengine ukusikia, sasa sikiliza shauri hili. Ni kweli umekaa hapa lakini dhoruba ulionayo ni upepo wa kukumaliza. Dhoruba ulionayo huna hata pa kushikilia. Dhoruba ulionayo unatafuta uoni nyota. Baba sema hakukuonekana nyota wala jua wala mwezi kwa siku nyingi. Wengi hujaona hata kadalili kamwanga kwa siku nyingi. Ni dhoruba tu inakupiga. Nakupa shauri lingine. Hayo yamekukuta kwa sababu hukusikia shauri la kwanza. Shauri la kwanza kulisikia yamekukuta. Sasa nakupa shauri lingine. Maana hakuna hata nafsi itakayopotea. Maana hakuna mtu atakayekufa ovyo ovyo hapa. Maana hakuna mtu atakayeteseka hapa. Maana hakuna mtu atakayeishiwa kimaisha hapa. Hakuna mtu atakayekosa kazi hapa. Hakuna mtu atakayekaa kwa muda mrefu bila kupandishwa cheo hapa. Na wapeni shauri number 2. The number one hamkuielewa. Mengine amekupata kwa sababu number 1 hata Mungu alisema ulikuwa umsikilizi. Lakini sasa sikiliza shauri. Na najua kuna hasara umekula, lakini sikiliza shauri. Shauri hili litakuokoa na hasara yako uliyoipata itarudi faida. Hello? Hello? Akasema, but now, can you read it in English? Eugenia, mstari wa ngapi huu? Paulo akasimama. 21, verse 21.
But after long
After long
abstinence from food, then Paul stood in the midst of them and said,
stood, yes, of them. Baada ya muda mrefu wamekosa chakula, wamekosa kazi, wamekosa ndoa, wamekosa walivyokuwa wanavitamani kwa miaka mingi. Sema amen.
Amen.
Na Paulo akasimama, bulldozer akasimama. Hello? Katikati yao. Soma.
Men, you should have listened to me
Man, you should have listened to me. Listened. Hallelujah. Mngenisikiliza. Endelea. When?
and not have sailed from Crete and incurred the disaster and loss.
Yes. Aha, and loss. Mmekula hasara.
And now I urge you to take heart.
Na sasa nawaambia, nawashauri, nawapa lingine. Lile mmelikataa mmeona hasara, nawapa lingine. Sema amen.
Kuna mengi nimeongea, wengine walielewa, wengine hawakuelewa huko nyuma, lakini nakupa lingine. Hili litakusaidia, hili litakuokoa, hili litakuponya.